Hata kuamini kwamba kuna maskini jeuri ni matumizi mabaya ya akili. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Ukiwa fukara huwezi kuwa na jeuri. Habari ya maskini jeuri ni msemo tu. Uondoe akilini na uende ukafanye kazi uache kutisha watu. Hayo ni matumizi mabaya ya akili. Kama hutoki familia tajiri, basi familia tajiri itoke kwako. Inawezekana. Kikubwa ujasiri. Ujasiri ni kupingana na fikra za wengi wape. Fikra za aliyekupa wewe ndio kaninyima mimi. Ukiweza kupingana na fikra hizo, utaukata umaskini kwa vitendo zaidi ya kuisha kukemea tu kwa jina la Yesu. Na kisha kurudi kulala ukisubiri kupokea makontena kutoka China. Kumbuka, unapoishi katika jamii yenye wajinga wengi na ukafanya jambo lenye akili, hakikisha unawaomba radhi kwanza, maana utakuwa umewakosea. Matumizi bora ya akili sio utamaduni wa wajinga. Ukifanya, watakwambia unafanya. Usiogope kusemwa. Katika maisha kuna mtu huwezi kumkwepa. Anaitwa Chakubimbi. Chakubimbi ni mtu mwenye mdomo mkubwa, akili nukta. Yeye uwe mwema kwake atakusema, uwe mbaya kwake atakusema tu. Hivi, unajua kuna watu wanakuchukia kwa sababu Chakubimbi aliwadanganya kuhusu wewe. Sifa kubwa ya mwanaume ni kutokukoma kufanya kama mimi nisivyokoma kutangaza vitabu vya Denis Mpagaze, hata kama walishanunua maana ya Mungu mengi. Unaweza kushangaa ukanunua tena. Halafu siri ya mafanikio ni kuwasiliana na watu tu hata kama hawakujibu. Wewe watumie salamu tu. Kuna watu hawatakukumbuka kama upo bila kuwasiliana nao. Kuna jamaa Denis Mpagaze aliwasiliana naye juzi, akamrushia 30,000 kwamba anashukuru kwa jumbe zake zilizojaa utani na mafunzo makubwa. Sikiliza, mara nyingi huwa kuna ukweli ndani ya neno natania, na kuna siri nzito ndani ya neno sijui, na kuna maumivu makali ndani ya neno niko sawa, alisema muhenga wa kale sana. Fanya tafakuri tunduizi katika kila mtu anayesema natania na anayesema sijui, ili ukwepe maumivu ya niko sawa. Maana sio kila asemaye asante ana furaha moyoni. Machozi yako futa kwa mikono yako mwenyewe, ukisubiri mikono ya watu ikufute, watakupaka pilipili uendelee kulia chefu. Kumbe cha msingi hapa usiache kuwasiliana. Hatuwasiliani kwa kutumiana jumbe za mahaba ni uwe, umeshindaje, za mchana, nimekumisi, la hasha, tunawasiliana kwa kupashana habari za namna kutumia akili vizuri. Tujifunzeni kutumia akili badala ya nguvu. Nguvu zina kikomo lakini akili haina ukomo. Tenga muda kufikiri kwa sababu huko ndiko kwenye maisha. Nyani na tumbiri walifurahia sana siku waliposikia yule binadamu aliyekuwa anawafukuza kwenye shamba lake la mahindi amekufa. Hawakujua maskini ya Mungu, kama mbeleni wangelia njaa kwa sababu mlima mahindi hayupo. Nyani na tumbiri ni watu wenye matumizi mabaya ya akili, pengine walishirikiana kumuua mlima mahindi. Ndiyo maana napenda sana kuwafundisha watu waache ujuaji na kuanza kutumia akili, wasikilize wahenga. Kwanza ujuaji sio kipaji, ujuaji ni kilema. Usipotumia vizuri akili yako basi akili itakutumia vibaya. Kila unapopaona si lazima kupatazama, lakini akili itakuendesha kama gari bovu, upatazame unase shauri zako. Matumizi sahihi ya akili huepusha mwili na majanga mengi. Hata kuendelea kujali vitu vitakavyokuumiza ni matumizi mabaya ya akili. Sikiliza, kuna vitu ukiacha kuvijali na vyenyewe vinaacha kukuumiza. Ila vitaendelea kukuumiza kama utaendelea kuvijali. Mwamvuli hauzui mvua kunyesha, bali huzuia shati lako la mtumba lisoloane. Mwamvuli ni maarifa yatokanayo na akili. Hakuna mwanajeshi anakwenda vitani akiamini atashinda vita eti tu kwa sababu Kabeba silaha za kisasa. Hapo kuna swala la mbinu za kivita. Kagame aliwahi kusema kinachokusaidia kushinda vita sio silaha tu bali ni silaha kujumlisha maarifa. Ni sawa na msomi kuamini anaweza kufanikiwa sababu tu kasoma sana. Kumbe basi, katika maisha tunahitaji kichwa chenye ubongo na akili zenye maarifa. Kuwa na akili ni jambo moja, jinsi unavyozitumia ni jambo jingine. Sasa, ukitaka heshima kwa gharama ya juu, utalipwa dharau kwa bei ya chini kabisa. Soma vitabu vya Denis Mpagaze upate akili. Dunia inaongozwa na watu wenye akili na kuharibiwa na watu wenye nguvu. Hakuna jeneza la nyongeza hata uyanunue matano. Lakini kuna vitabu vya nyongeza leo ukinunua kitabu kimoja kwa shilingi buku 5 kati ya wasomi huru gerezani, maisha ni kutafuta ukombozi wa fikra za Mwafrika. Viongozi wanaoishi baada ya kufa na ukombozi wa fikra nitakuongezea kitabu kimoja wapo, lipa kwa M-Pesa. 0753665484 uone. Wahenga wa kale waliwahi kusema, sio muhimu kusema kila unalolijua. La muhimu zaidi ni kujua kila unalosema. Hili nalosema nalijua. Sehemu yenye utajiri mwingi duniani sio kwenye migodi ya dhahabu bali ni makaburini. Kule kuna watu walikufa na mawazo yao akilini bila ya kuyatekeleza. Walikuwa wanasubiri muda muafaka wa kuanza wakafa bila kuanza. Gastori Mtweve, my brother from another mother, anasema, anza sasa, anza ulipo. Anza na wasiwasi, anza na uoga. Anza na mikono inayotetemeka, anza na sauti inayokwaruza, we anza tu. Nenda kaanze, acha hofu. Hofu haina msaada zaidi ya kukuvuruga akili. Unaweza kusoma kitabu cha Deni la Dhahabu kilichoandikwa na Gasto kwa kumpigia 0656 06 6066. Au kama uko Songea mpigie Denis Mpagaze kuletee kwa shilingi bukuteni tu, na hayo ndiyo matumizi mazuri ya akili. Ukitaka vitabu kabisa yani hadi kopi basi piga namba zifuatazo ukiwa na bukuteni mkononi. 1. City Max Bookshop Iringa 0753 690907. 2. City Max Bookshop ya Dodoma 0753 690907. Tabora 0765 052507. Tanga 0627 18 6623. Songea 0753665484. Biharamulo 0753383461. Mtwara 0786 408811 au 0717 408811. Dar es Salaam 074525 2670 au 0756 0948 75. Mbeya 0744241744. Kahama 0767 872191. Tunduma 0685 453333 au 076963 4248 au 0626 512333. Biashara zote ni nzuri na zinalipa sana hasa unaposimuliwa. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, Muhenga wa karne ya 21. Na mimi hapa naitwa Ananias Edgar.
Kwa Yesu niko shwari, kwa Yesu niko poa, anipa nguvu zake